Ndugu zangu wana familia, Injili hii inayotuongoza katika tafakari yetu ya leo Disemba 18, juma hili la tatu la Majilio, inaeleza vile Yesu alivyozaliwa. Inaanza na maneno yale, kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Kunatayarisha mazingira ya namna mimba ya Yesu ilivyokuwa kuwa. Yesu katika kutungwa kwake mimba kidogo, Injili inadokeza kulizua tafulani kwa upande wa Yosefu baba yake. Kwa nini? Kwa sababu tu ya haki kwamba mama huyu aliyekuwa ameposwa na Yusufu na kwa wakati huu hata hawajakaribiana, alafu anaonekana akiwa mjamzito. Yosefu aliingiwa na wazo kwamba mkewe amemsaliti. Ndugu zangu, lakini ilivyo mpango mwema wa Mwenyezi Mungu, Yosefu anadokezwa na malaika yule yule aliyemdokeza habari hizo Maria na habari za ujauzito wake, amuimarishe ili agafilike katika, abadilishe mtazamo huo katika akili yake ya kwamba amesalitiwa, kwamba hakika mtoto huyo ni kwa mpango mkubwa kabisa kabisa au mradi mkubwa wa ukombozi wa wanadamu au wa watu wake. Amchukue, wala hajawa mke wake, hajawa mchepuko, hajachepuka, bado yuko na katika uaminifu mkubwa, na kama ambavyo alijiwekea yeye mwenyewe maisha ya ubikira wa daima, bado yuko bikira, na yeye mwenyewe amchukue mke wake msafi, kwa sababu amejaliwa neema hiyo na uwezo huo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na mara hiyo Yosefu unaona na gairi jambo lake au wazo lake lile la kumwacha kwa siri, tena lilikuwa jambo la kumwacha kwa siri, bado lilikuwa la hekima tu, kwa sababu hawa waliofikia hatua hii ingewezekana tu kumwacha pia kwa kumwaibisha, lakini basi alitaka kumwacha kwa siri, lakini usimwache hata kwa siri, wala usimwache hata kwa siri kama umpunguzie, umsimwaibishe, lakini uendelee kuwa na yeye, kwa sababu mpango huo ni familia yenu hiyo takatifu ya Nazareti inateuliwa iletee dunia wokovu kupitia familia hiyo. Na Yosefu anakubali mara moja neno la Mungu na kumchukua mke wake, na huyo atakayezaliwa anamwandaa na kumtayarishia mazingira yote ya kuzaliwa, yeye akiwa mwenye kuwajibika sawa sawa na baba. Ndugu zangu, anatutafakarisha Yosefu. Sisi wote wanadamu, hasa hasa wale watu wale wanaume wale uwaka wale, imefaa kumtazama Yosefu kama uwaka namba moja, mwenye kuwajibika. Anaye baba mwenye kuwajibika sawa sawa, baba mwenye kuwa msikivu na tafakari kwa neno la Mungu, baba mwenye kulitendea neno lake, neno la Mungu bila kujihojihoji wala kuwa na wasiwasi au kukosa imani kwa Mungu. Baba huyu anamchukua mkewe na mtoto wake kama mtoto kabisa wa kumzaa yeye mwenyewe. Ndio maana anapewa cheo kikubwa cha kuwa baba mlishi. Baba mlishi sio la kusema tu mimi ni baba yako. Baba mlishi maana yake baba mwajibikaji, baba mwenye kuhangaika, baba mwenye kujituma. Na hivi akajibidisha kwa ajili ya kumfundisha mtoto huyo kama mtoto wake. Na hakika akawa ametimiza cheo cha baba mlishi, yaani baba mwenye kutoa mahitaji yote kwa mtoto na kwa mke wake. Ndugu zangu, kwa maajilio haya tukiwa katika tafakari na siku ya pili ya novena ya Noeli tarehe 18 Disemba, leo hii tunamuomba Mwenyezi Mungu katika maombezi ya Yosefu mwenye heri, sisi tusimame na kuimarika katika kusikia neno la Mungu, lakini kulitendea kazi vile vile. Tusipofushwe na mambo yanayoonekana kwa macho tu, bali katika magumu au katika hali ya sitofahamu imetupasha kuwa wasikivu na masikio ya rohoni yatuongoze tusikie habari hizo za Mungu anayetaka kutufundisha katika ugumu au katika hali hiyo ambayo inakuwa ya sintofahamu. Maamuzi ya haraka ama kujichukulia maamuzi ya haraka haraka yanaweza kutuangamiza roho zetu, yanaweza kusababisha watu wengine wakaingia katika adha. Chukulia ndugu yangu Yosefu angekuwa mtu wa harahara, Mtu ambaye hana tafakari, sio mtulivu, angeshindwa hata kusikiliza sauti ya malaika anayemuonya ndotoni, angeshindwa hata kumchukua Yesu katika kutimiza mahitaji yote. Lakini Yosefu amefanya kuwajibika, kwanza msikivu kwa neno la Mungu, lakini kwa kusikia neno hilo na kuliwajibikia moja kwa moja bila chembe ya mashaka. Amewajibika sawa sawa na amekuwa baba bora kabisa wa familia takatifu. Na namna hiyo amempatia kinga mke wake kisheria na amempatia kinga mtoto wake kisheria, kwa sababu kwa kuwa msikivu na kwenye anayemchukua mtoto na mke kama kwa moyo mnyofu, mbele ya wanajamii wote wanakuwa wanamuelewa Maria mama bora, wanamuelewa Yesu kama mtoto bora, sio mtoto wa baba mmoja ama sio mtoto ambaye wazazi wake hawaeleweki. Ndiyo maana yake kadiri ya sheria ya Wayahudi ilimpasa Yosefu afanye vile, na hivyo Yesu Bwana wetu apate neno na nguvu ya kimamlaka ya kusikilizwa. Sasa ndugu yangu, kama tu pamoja na jambo hilo Yesu bado alizalauliwa na wachache, sembuse ndio hata asingekuwa anajulikana baba yake ni nani, yaani mtoto tu wa single parent, mtoto wa mzazi mmoja, ndiye asingepokeleka hata na wale ambao walionekana ni wakosefu, kwa sababu kati ya Wayahudi mtoto wa mtindo huo angekuwa ni mtoto haramu, hapashi kusikilizwa wala kufundisha watu. Lakini Yosefu anampalilia njia kwa haki kabisa awe mwalimu rabi, tena rabi mtukuka na maarufu aliyezoa kijiji watu wote kabisa na kuwafanya wote wamsikilize, licha ya wachache wabishi ambao walitaka pia kujichepusha na kupotosha asisikiwe. Basi tumuombe Yosefu mwenye heri, yeye ambaye leo anaazimu katika neno lake kugairi kutomwacha Maria kwa neno la malaika mkuu Gabrieli, apate yeye mwenyewe kutuombea na sisi tudumu katika kumpokea Mwenyezi Mungu na neno lake, na tuwajibike vyema katika nafasi zetu mbalimbali ili tupate neema tunazoziomba za msaada. Tumsifu Yesu Kristo.